Kama tulivyofanya vizuri kwenye maeneo mengine, naamini na hapa pia tutafanya vizuri na watoto wa Mbeya watachanjwa wote wale wanaostahili, kuhakikisha Mbeya yetu inabaki salama, Mbeya ya leo na Mbeya ya kesho. Mbeya oye!
Oye.
Nishukuru pia viongozi wa mila na dini, kwa kweli walijitoa kwa kiwango cha kutosha sana. Tulisikia mihadhara yao, tulisikia mahubiri yao, lakini pia viongozi wa mila walitusaidia sana kuona jambo hili linafanikiwa, kwa kuwa ndio malengo yao ya uongozi wao wa kimila ni kuisaidia jamii. Niendelee kuomba ushirikiano ule ule. Kwa hiyo kuanzia leo Ijumaa tusikie kwenye nyumba za ibada za Ijumaa, Jumamosi, pamoja na Jumapili. Lakini tuna vikundi vya hamasa vingi tu hapa mjini. Mwendo ni ule ule, Mstahiki Meya. Tuhakikishe watu wetu wana taarifa zinawafikia na zinawafikia taarifa sahihi kwamba chanjo hii ni salama na haina madhara yoyote. Chanjo ya surua ndiyo kinga pekee inayoweza kumlinda mtoto dhidi ya ugonjwa hatari wa surua. Lakini pia kuonyesha upendo, mpeleke mtoto akapate chanjo. Tukiendelea kufanya hivi kwa umoja wetu, tunatimiza jukumu la msingi la kuwa wajumbe wa kamati hii. Mimi sina mengi, ni kuwaomba kwamba mwendo ni ule ule. Kama tulivyofanya kwenye polio, basi twende tujikite, tuhakikishe tunafanya vizuri kwenye eneo hili. Bahati mbaya this time hatuna wafadhili. Ni serikali yetu inatimiza wajibu wake wa msingi wa kulinda afya za watoto wao. Sasa nadhani pia halitaharibu utaratibu kwa sababu hakuna mkono wa mgeni. Pamoja ni la kwetu, tulifanya kizalendo, tupambane nalo, tuhakikishe watoto wetu wanachanjwa na wanabaki salama. Na this time ni watoto wote wanaanzia miezi 9 hadi miaka 5 kasoro mwezi mmoja. Sasa hamna tofauti sana na wale wa polio. Lakini twende tuiaminishe jamii yetu chanjo hii ni salama kama sisi tunavyoiamini. Naamini wengine wetu tungekuwa tujachanjwa tusingekuwa hapa leo. Au tungeweza kuwepo, lakini tuna matatizo kibao. Sasa tuhakikishe jamii yetu na yenyewe inakuwa na afya nzuri, imara kama tulivyo sisi wenyewe. Niwaombe tulipe mkazo kama ambavyo tumeyapa mambo mengine, na niwaombe viongozi wangu wa mtaa, hasa wenye viti wa serikali za mtaa na wenye viti wa vijiji, tuwape ushirikiano, tuwaandae wananchi wetu. Tuwape ushirikiano wale maafisa afya wanaokuja kwa ajili ya kuchanja watoto kwenye maeneo yote, kwenye manyumba pamoja na mikusanyiko, kwenye shule, kwenye masoko, vituo vya kulelea watoto, kila mahali anapopatikana mtoto ndio eneo la msingi ambalo tunalitarget.
Omba sana katika halmashauri zote mbili, Mheshimiwa madiwani tuwashirikishe kwa ukaribu sana, na kama inawezekana Mheshimiwa DC, Mheshimiwa diwani wa kata zote katika halmashauri zako zote mbili, basi halmashauri waandikie barua wote kuwahamasisha na kuwafanya wajione wameshirikishwa, ili waweze kushirikisha wananchi kwa wingi sana, kwa sababu inaweza kufika mahali chanjo kama hii inafanyika afu diwani kwenye kata yake pengine hajui, hana habari. Mwananchi anaenda kupita kwa diwani kumuuliza, bwana kuna hivi na hivi, anasema bwana mimi sijui, sina habari. Itaanza kuleta utata. Kwa hiyo mheshimiwa diwani kujibu vizuri kwa barua kutoka katika halmashauri zote mbili, wakawa na taarifa nzuri na watawajulisha wenye viti. Nafikiri zoezi tutakwenda hapo hapa, tutakwenda karibu na tutakuwa tumeshikana wote mikono. Kwa niombe kwangu Mheshimiwa DC.
Kampeni hii itafanyika nchi nzima kuanzia tarehe 15 mpaka 18 mwezi wa pili 2024 katika vituo vya kutolea huduma za chanjo na maeneo maalum yaliyoandaliwa. Lengo la kampeni hii ni kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa surua na rubela. Kama tunavyofahamu, mwaka jana, kama tunafuatilia vyombo vya habari, tumeona watoto wengi walipata ugonjwa wa surua, ingawa sio sana kwenye maeneo yetu ya Mbeya, lakini kwenye mikoa mingine iliwasumbua sana, especially Katavi pia mpaka wakapata watoto ambao waliathirika zaidi na ugonjwa wa surua. Kwa hiyo wizara yetu ya afya imeona na serikali yetu kutuletea hii kampeni ili kuwakinga watoto dhidi ya ugonjwa huu wa surua. Kampeni hii ina lengo la kuongeza kinga kwa walengwa hata kama wameshapata chanjo katika utaratibu wa kawaida wa kutoa huduma za chanjo. Kwa hiyo tunasisitizwa hapa, hata kama mtoto atakuwa ameshapata chanjo hii, tunaona ambao chanjo hii inaanzia kuanzia miezi 9. Kwa hiyo hata kama mtoto amepata chanjo ya miezi 9 kwa mfano leo na kesho ni kampeni, anatakiwa apate tena, kwa sababu nia yake ni kuongeza kinga ya nini ya mtoto, haina madhara yoyote. Walengwa wa kampeni hii kwa upande wa Mbeya Jiji tuna walengwa 68,660 ambao tunatakiwa kuwafikia, lakini kwa upande wa Mbeya Vijijini walengwa 64,788. Kwa hiyo tunaona tuna walengwa wengi sana ambao tunatakiwa kuwafikia.
Mkakati wa utoaji wa chanjo. Utoaji wa chanjo katika kampeni hii utahusisha vituo vya kudumu vya kutolea huduma za afya, huduma za mkoba, kliniki tembezi na vituo vya muda vitakavyoundwa. Kwa hiyo ni hakuna tofauti kama na kampeni iliyopita, ni kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni mwendo ni ule ule, lazima watu wote waweze kufikiwa. Kwa hiyo tutakuwepo na timu mbalimbali ambazo zitapita. Aidha, utoaji wa chanjo huu utahusisha maeneo mbalimbali ikiwemo masoko, shule, nyumba za ibada, mashambani, vituo vya mabasi, kambi za wakimbizi, kambi za wavuvi au sehemu ambazo kuna watoto, vituo vya mipakani au kwa maana nyingine transit sites.